Kwa kipa wa timu ya Simba ya Dar es Salaam Ivo Mapunda ameanza rasmi mazoezi na timu ya AZAM FC pia ya Dar es Salaam kujiandaa na ligi kuu kanda ya usajili baada ya usajili wa dirisha dogo. Ivo aliondoka Simba baada ya kutoongezewa mkataba, hivyo kutafuta timu nyingine ya kujiunga nayo msimu huu, na sasa ameanza mazoezi katika ufuko wa Coco Beach na Azam akisubiri kukamilishwa kwa usajili wake. Wakati huo huo, timu ya Kilimanjaro Stars imeibuka kinara kundi A baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na wenyeji Ethiopia kwenye michuano ya CECAFA Challenge inayoendelea nchini humo. Hivyo timu hizo zitacheza tena Jumatatu katika mechi ya robo fainali ya kwanza. Nayo Uganda imeifunga Burundi bao 1-0. Taarifa zaidi na Beni Mwanantala.
Ni wachezaji wa Azam wakiwa katika mazoezi yao ya kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kwa sasa imesimama kupisha michuano mbalimbali ya kimataifa. Ivo Mapunda ambaye yupo katika taratibu za kukamilisha usajili wake Azam ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa katika mazoezi na timu hiyo na kuushukuru uongozi kwa kumwamini na kumpokea.
Kwenye mpira ni imani tu, wawe na imani kwamba naweza nikawasaidia. Ushirikiano kwenye mpira nadhani ndio kitu kizuri, na uzuri kwamba Azam ni timu ambayo ni bora kwa hapa kwetu Tanzania. Kama unavyoona ni professional club. Naona wana hakuna figisu figisu, hakuna mizengo, hakuna. Nadhani mazoezi yako ndio yatakayokufanya uweze kucheza na uweze kuperform vizuri.
Wachezaji wengine wa timu hiyo nao wameonyesha kufurahia mafunzo wanayoyapata kutoka kwa kocha mkuu wa timu hiyo Stewart John Hall na kusema wamejiandaa kufanya vizuri.
Nachosema kwamba zote tuombe Mungu kwanza, kwa sababu wao ndo washabiki wana support team na sisi ni wachezaji ndani. Kwa maana tukishirikiana kwa pamoja, tukiomba Mungu wote kwa pamoja, tukifanya vizuri, tukiweka jitihada, tunaweza kupata matokeo.
Inafuata tunacheza na Simba, mechi ni ngumu, si nyepesi. Simba si wabaya, Simba wazuri na si wenyewe wazuri. Kwa hiyo ikipatikana chance tutaitumia vizuri na akipata nafasi tutatumia vizuri.
Kocha wa timu hiyo Stewart John Hall naye amewapongeza wachezaji wake wanaozichezea timu zao za taifa kwenye mashindano ya kombe la Challenge kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati kwa kuonyesha kiwango kizuri.
When we get the players back from CECAFA. I watch the games in CECAFA. I watch Allan Wanga has been playing small part for Kenya. He plays last 15 minutes. So I watch him. Bocco has been scoring goals for Tanzania, which is good. We see that. Himidi Mao got a small injury. We see that. Hamis Micha scored yesterday for Zanzibar. We see that. So, of course, we watch all the games. We monitor the players. I've been watching Kavumbagu play for Burundi also. So we keep our...
Ligi Kuu imesimama kupisha michezo ya kimataifa inayohusu timu ya taifa pamoja na usajili wa dirisha dogo ikitarajiwa kuendelea Disemba 12, Azam ikiwa kileleni kwa kuwa na pointi 25. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kabla ya kuingia katika habari za michezo kimataifa, mwana